Muda unaweza ukajiona unaimba vizuri, alafu kumbe mtu anayekusikiliza huku sauti inatoka kuliko chura.
Eh. Eh. Anakwambia nipe pesa zangu, nipe pesa zangu. Eh.
Hatari.
Maanake unavyoimba sivyo. Lakini yote kwa yote jambo la kuoa ni lenye fadhila.
Kwani kasida unaimba unasoma? Tuelewane hapo.
Mm.
Ah, kasida za siku hizi ni unaimba.
Unaimba.
Mm.
Mhm.
Unaimba, kusoma Qur'ani, hadithi.
Kwa hiyo mimi sina sauti ya kusoma kasida.
Unayo.
Hebu tende kidogo.
Haya kuhusu. Tuendelee Eh.
Nimemsikia nayo.
Kashanitoa, ananiambia hayanihusu.
Nataka kunitia aibu sasa.
Wakati kaniuliza, alafu ananiambia hayanihusu.
Mm.
Fadha, mbona hivi jamani?
Ah, wewe ndio umeniambia ni bora nisiimbe. Sasa hivi unaambia hebu twende tena.
Kwa sababu umemuuliza.
Unajua kama ni jaji wewe huwezi kuniambia tena rudia tena.
Mm. Kwa unanikosoa. Haya sawa bwana.
Mm?
Asiyekubali kushinda si mshindani.
Mm.
Na mimi nimekubali.
Utakubali tu.
Mm. Kiua kinasemaje hicho?
Mm. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu kiwa kipo vizuri. Leo ni siku yake, siku njema.
Mm.
Kiwa cha kukaribisha iftari ya Ramadhani hicho.
Mwenyewe unakiona. Mara nyingi kiua akisemagi uongo.
Eh.
Hata mtu akienda kuposa, sija kumkuta mtu mimi amevaa kapelo.
Mm.
Ah.
Eh.
Eh, yaani umeenda kuposa afu umevaa
Kabisa. Mm.
kapelo. Ah, sio rahisi.
Kiua kinahusika.
Mm. Yaani hata kwenda kuposa basi ukivaa kiua tu peke yake anaonekana heshima tosha kabisa.
Mm. Mm.
Eh, akimtupi mtu.
Na kwa leo siku ya Ijumaa kiua kinasema,
Mhm.
Mm.
kiua kina mwaliko.
Kiua kina heshima yake unajua.
Mm.
Kiua kina mwaliko.
Mhm.
Mm.
Kila Ijumaa humu watu wana mialiko yao mjini.
Eh eh.
Mm.
Yaani mimi nikitoka hapa nina mialiko, lakini nachagua ile ambayo mmealikwa mwanzo.
Mm.
Haijalishi kwamba kuna mialiko mingine ipo hai, ipo
Na
Mm.
juu, sichagui mimi.
mialiko hiyo inachagua sura au? Naona sijawahi kusikia.
Eh?
Mialiko hiyo inachagua sura, inaenda kwa ukoo.
Itakuwa watu zako, itakuwa watu zako, sema na watu zako.
Mm.
Unaambiwa uishi na watu vizuri.
Kwa hiyo nyie ndo mnaishi na watu mnapata mialiko kila Ijumaa Ijumaa.
Asi tunashukuru Mwenyezi Mungu kila Ijumaa, yani mialiko wewe ukikosa
Basi itabidi na mimi kwenye hiyo mialiko uniweke.
Mm.
yani kama leo huna tunafatana.
Eh, basi sawa.
Unajua kuna watu kazi yao wanatafuta tu mialiko, wana harufu.
Mm. Ndio.
Na kama tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hapo, kuna watu kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka ya mwisho wana mialiko ya kufutarishwa watu.
Mm. Mm.
Mm.
Watu wana sura za mialiko.
Wanaandika tu, wana mabuku kabisa, wanaandika Jumatatu kwa ukti nane, Jumatatu kwa ukti nane, Jumaa ngapi kwa mpaka Ramadhani inaisha, yeye anaalikwa tu.
Mm.
Eh.
Yaani tangu Ramadhani inaanza mpaka inamaliza, yani siku ambayo amesema amefutari kwake haijui.
Mm. Ndio vizuri. Yaani unajiwekea.
Haijui kabisa.
Kama mimi nataka mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi huu nataka nikafungie daa.
Mm.
Hapa nitarudi kwa ajili ile ya iftari tu.
Mhm.
Tarehe 27, 26 sijui ile. Ndio nitarudi hapa kwa ajili ya iftari ile ya ZBC.
Ya tarehe 7.
Lakini nataka ile inaanza ile mwezi unaandama ule mimi da.
Mm.
Mm.
Vipi?
Mashaka hayo.
Basi. Mm.
Eh?
Mm.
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 Unajua hii herufi umeisoma skuli?
Nafumba mdomo. Mm.
Mm. Ipo hii kwenye daftari.
Ehe.
Eh?
Sasa hivi tunaiandika.
Mm.
Tunaiandika.
Unaandikaje?
Tunaweza kuandika M3 alafu tunamalizia na H.
Mm.
Na H nyingi tu ndio.
Uongo?
Mm. Kwa hiyo inakuwa mm.
Tunamalizia kama H Yaani wewe ukituma message ukiandika hivyo tu basi mtu akashajua kama unaguna.
Mm.
Tena mtu anakuuliza unaguna nini?
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tunaiandika bwana. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Mm. Mm.
Father, mbona hivyo?
Naam. Ah, nimependa hiyo. Mm.
Haya, tuwakaribishe katika Chapuo. Ni siku ya tano. Siku ya tano tangu Jumatatu tulikuwepo hapa na leo ni siku ya mwisho katika wiki. Ni Chapuo inaanzia kuanzia majira ya saa 4 hadi saa 6 kamili ambapo ndo tamati ya kipindi hiki. Tunachukua kila kilicho chetu. Tunasema tunazima zote, tunawasha moja tu ZBC TV na
Mhm.
Mm.
basi.
Kabisa.
Ikifika saa 6 hapa tutaziachia nyingine zilizobakia. Mikasa Uswahilini kama kawaida, kama kawaida Mikasa Uswahilini Leo nani kasemwa, nani kaambiwa, nani kafahamishwa, nani kaelezwa. Lazima tuambiane kwa sababu tunaambiwa tukumbushane.
Ndio.
Binadamu hatuko sawa.
Mhm.
Tusipokumbushana jamani, tutafika wapi? Kusemana sio vizuri.
Hatufiki popote.
Na hichi ambacho sisi tunakizungumzia ni kwa ajili ya kuwafahamisha watu, kwa sababu binadamu kuna vitu ambavyo wewe unavifanya unajiona uko sawa kabisa, lakini huko sawa.
Mhm. Na sifa ya ubinadamu ni kukumbushwa.
Lakini umeona Lakini tunapokumbushwa tukubali kukumbushwa, sio mtu anakumbusha tena baadaye unakuja kumsema kwa ubaya.
Mhm. Ndio.
Sisi hapa tunachokizungumzia katika mikasa Uswahilini, Uswahilini kunasemaje huko, ni lengo la kukufahamisha wewe ili ubadilike. Kama una tabia ambayo haifahamiki, haieleweki, majirani zako unawakera, ndugu jamaa, marafiki, ubadilike sawa sawa. Lengo ni kutengeneza na sio kubomoa. Hatuna lengo baya la kumsema mtu vibaya hapa. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu ambao mtu atakuja kuniambia nitayapokea vizuri.
Ndio.
Ipi kali inahusika jamani, Leo siku ya Ijumaa tutapata kasda ya ipi kali, lakini na wewe mtazamaji, msikilizaji, utapata nafasi.
Ndio watapata kuzisikia kasida za Kichina.
Toba, toba, toba.
Mapya hayo.
Tutakupa nafasi ya kupiga simu, ya kupiga kura. Ni simu tano tu kama kawaida ambazo sisi tunapokea katika Ipi Kali. Birthday kama kawaida tutakuja kuwapongeza wale ambao waliozaliwa kwa siku ya leo. Mialiko tunapokea. Tutakata keki kwa pamoja.
Mhm.
Watu na mialiko yetu mjini wanaambia ukialikwa alikika, na sisi tuko tayari bwana. Ukituambia sasa hivi tu.
Mhm.
Leo si birthday hatujui, lakini kwa mialiko mingine jamani mtuambie mapema.
Ndio. Mhm.
Sio kama harusi leo unakuja kuniambia leo shoga yangu siji.
Hilo kweli.
Upo. Lakini kwa birthday
Lazima upate nafasi ya kujipanga.
Utakuwa umeshiba wewe.
Sio kushiba, sio kushiba.
Mimi hata nikialikwa leo mialiko msosi.
Yaani harusi imepangwa.
Mimi hata sasa hivi.
Wako vizuri. Harusi imepangwa pengine miezi mitatu minne nyuma.
Ndo kakumbuka hapo.
Unakuja kuniambia leo harusi saa 10.
Nasema vipi ndo
Harusi ina
Mimi
kakumbuka?
heka heka, harusi inataka
siji.
Mtu anasahau.
ujiandae. Kwa kumwambia mtu leo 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 haiwezekani.
Hivi hujawahi kuona harusi mtu shoga yako kabisa anakusahau kukualika?
Ah, huyo sio shoga bwana.
Sio shoga.
Sio shoga. Shoga asahau kukualika harusi yake.
Na harusi za siku hizi zina vijora. Unakuja kunialika harusi sina kijora jamani.
Mhm.
Wenzangu wote washakata vijora, mie nakuja pale sina kijora.
Au unatimiza tu wajibu unaenda tu. Si umealikwa?
Harusi ya leo kwa leo. Mimi nimepewa usia na babangu. Nimeambiwa vipi? Mtu akikualika harusi Alhamis kwa Ijumaa usiende.
Mhm.
Kwa nini?
Mtu akikualika harusi anakuwa hakualiki, anakupa taarifa kwamba kuna harusi. Hakwambii kama njoo harusini.
Ndio.
Manake kama angekuwa na lengo la kutaka harusini uende, angekwambia mapema, at least Jumatatu kwa Ijumaa.
Ndio.
Unajua kazungumza nani hapa?
Jamani.
Hajajitambulisha bado na wanachapua hawajamjua anti kwamba harusi ina heka heka.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Pengine zile heka heka mtu wangu wa karibu na hisi tumia anajua.
Ndio.
Lakini pale nilipokumbuka kwamba sijakualika, basi nakualika.
Ah, DJ Faza, mi nimezungumzia heka heka kwa
Naitwa Ustazi Muharami.
Leo Ijumaa inaitwa Ustaz.
mwalikwa. Ustaz Muharram.
Ustaz Muharram.
Naam.
Kwa upande wa mwalikwa, harusi ina heka heka. Huwezi kuja kunialika mimi leo, kesho harusi, nijiandae vipi? Harusi ina heka heka, lazima upate muda wa kujiandaa uende harusini. Sasa unataka kunialika leo, kesho mimi nije harusini na mabaibui?
Inahusiana nani? Hasa sisi wanawake. Nyewe wanaume mnavuta tu.
Mhm.
Ukivaa kanzu.
Kikanzu chako na kikofia chako hicho cha kiua, Ustaz Muharram, umemaliza kazi.
Wengine hata kanzu hawavai. Ustaz Muharram yake shavaa kofia tu siku ya Ijumaa, basi harusini, harusi imepita.
Bas. Tena unaunganisha, unatoka msikitini unaenda harusini.
Lakini shughuli ipo kwetu sisi. Kwanza sisi tuna heka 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 kweli.
Mhm.
Manake harusi zetu sisi lazima tuende tukajipodoe.
Nafunga break, naweka nukta.
Tuonekane.
Twende na mambo mengine.
Jamani, mimi naitwa Asha Hamadi. Kwa siku ya leo naitwa Ukhti Asha Hamadi, mama mipango.
Mhm.
Nitakuja kupanga baadaye.
Kabisa.
Naam.
Lakini na siku ya leo pia utakuwa nami kwenye Chapuo Rehema Shaibu, au kwa leo kwa sababu watu wanajiita ukhti na ustadhi, niite tu Ukhti Rei.
Kwa ufupi hiyo.
Ehe.
Ukhti Rei.
Uktirei.
Mhm.
Uktirei, karibu kwenye Chapuo.
Nimeipenda hiyo.
Nimekaribia.
Na sasa hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watazamaji wasishangae, tunawaalika watu mbalimbali kwenye kipindi hichi cha Chapuo. Kama kawaida yetu, jana tulikuwa naye dada Asha, leo tuna Uktirei.
Ukhti Rei.
Ukhti Rei leo tunaye. Ukhti Rei tunaye na tunatamba naye mjini
Rehema.
Kabisa.
kama kawaida.
Jambo kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hii siku ya leo, siku ya Ijumaa, siku tukufu sana duniani.
Na watu wakaribie kwenye kipindi cha Chapuo kama alivyozungumza dada Aisha pale, mikasa Uswahilini, mwanamke jasiri, ipi kali, pamoja na mambo ya birthday. Waliozaliwa siku ya Ijumaa mara nyingi sana inakuwa ni watu ambao inasemekana wanakuwa hana mikosi mikosi.
Mhm.
Ndo siku ambayo nimezaliwa mimi Ustazi Muharram. Nilimuuliza bi mkubwa akaniambia, bwana mwanangu umezaliwa siku ya Ijumaa ile saa 6:02 inaingia usiku, wewe ndo unaanza na kuzaa mwanangu.
Mashallah.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa siku ya Ijumaa.
Mashallah.
Siku tukufu kabisa. Na ndo hata ukikuta jina limekuja la jina lile la miezi ile mitukufu mitukufu, Muharram, mwezi wa mfungo 4.
Mhm.
Ndiyo.
Umenifahamu? Kuna miezi hiyo ipo kwenye kitabu. Kwa hiyo na mwezi wa mfungo 4 Muharram upo kwenye kitabu. Rajabu, Ramadhani, wenye majina yao mwezi wao unakuja. Kwa hiyo watu wasikae mbali. Leo tumekuandalieni vitu vitamu kwenye Chapuo, ikiwemo kupiga simu, kuchangia mada yetu, na mada tulikuwa nayo leo siku ya Ijumaa inahusiana na mambo ya Ijumaa Ijumaa. Kwa hiyo wale watu ambao wapo katika maharusi huko wasogee kwenye ZBC, wasogee kwenye radio ili waweze kujua hii mada inagusa nini kwenye ya masuala ya harusi leo. Kuna watu tunakwenda maharusini, kuna watu wanapendwa kualikwa kwenye maharusi, lakini kuna baadhi ya vitu kwenye maharusi tunaviona kama haviko sawa.
Ndiyo.
Tukupongezeni, jana tulizungumzia mada kuhusu ile masuala ya kwenda kuchukua vyombo kwa sherehe.
Ndiyo.
Ni mada ambayo imefika mitaani, kila mmoja ameifahamu na kila mmoja anajua kwamba kwenda ukiachwa kwenda kuchukua vyombo kwa talaka sio kitu kizuri.
Haipendezi.
Umenifahamu, haipendezi.
Ndiyo.
Leo tunakuja tena kwa kina mama, mambo ya harusi harusi hayo hayo.
Ndiyo. Mambo ya harusi.
Sasa watu wanaalikana harusi na mambo mengine, lakini nini ambacho watu wanakosea utakuja kukijua hapa kwenye Chapuo. Naitwa Ustazi Muharram, niko hapa kwenye kipindi cha Chapuo leo Ijumaa, japokuwa sijasifiwa sana, lakini najisifu mwenyewe, nimependeza. Sihaba.
Haya bwana.
Ila katika kupita pita jana waliona angalia kwenye Facebook, TikTok, Twitter, nimepiga picha na yale mabasi ya umeme.
Hatari.
Na mimi mmoja wapo, na mimi nimeenda kuweka kumbukumbu pale. Angalau kabla hajaanza kufanya kazi yale mabasi ya umeme, na mimi nimepiga picha. Kikweli ni mabasi, nimeingia mule ndani, ni mabasi mazuri.
Mhm.
Ni mabasi ambayo kila mmoja sasa hivi alikuwa atamani siku atakayokuja kuingia atajua kabisa kwamba mimi ni mfanya mkazi, nimethaminiwa kwenye usafiri wa umma.
Ndio.
Umenielewa eh?
Mhm.
Ukiingia mule sasa hivi huna tofauti na ndege. Unajua kuna kupanda ndege watu wengine hatujawahi tumepanda ndege zile za Kariakoo tu.
Wacha we.
Ndiyo.
Fumba sijui wapi, lakini ile ndege yenyewe, ile ndege originali ile, Boeing hizi za Tanzania, mimi mwenzangu na mimi sijawahi kuzipanda mie hapa.
Ndiyo. Naona tu katika movie.
Kwa hiyo hiyo siku ambayo nitakaipanda ile ndege sijui nitakuwaje. Kwa hiyo ukiingia mule ndani kuna vitu tofauti tofauti, ikiwemo leo tulizungumza masuala ya television na ile concert ambayo tulizungumza jana, huenda ikawa yale mabasi yatakuwa yanaonyesha ZBC tu na redio ya ZBC.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi naona ile swala lipite. Ni jambo zuri.
Vizuri sana.
Ukiingia mule bwana utajisikia raha mule. Kwa hiyo usafiri wa umma unakuja, watu tuendelee kulinda miundombinu kama kawaida yetu.
Muhimu sana kulinda miundombinu kwa sababu imeletwa kwa ajili yetu.
Nimeanza na jambo la kuoa.
Mhm.
Harusi ni lenye fadhila, nikaa naimba hapa mkanikosoa kosoa. Ni jambo zuri. Wale ambao hawajapata nafasi ya kuoa, Mwenyezi Mungu awape nguvu waweze wafanyie wepesi ili waweze kuoa na wenzao, na wale ambao wanatamani kuoa kuolewa kina Uktirea, Basi Mwenyezi Mungu awawape waume wenye kheri na siku kama hii ya leo.
Wawape moyo. Amina. Ndiyo. Amina kwa sote.
Insha Allah.
Inshallah.
Insha Allah.
Aitikie kwa sababu umemwombea dua.
Mhm.
Unaambua ukimwombea mwenzako dua nzuri na wewe unapata, haijalishi kwamba wewe tayari ushaoa, lakini nafasi bado zimebakia.
Inarudi mara mbili yako dua.
Lakini halikadhalika ukimwombea na mwenzako mabaya anakuanza wewe.
Kabisa.
Na ndio maana wale watu, kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuwaombea wenzao mabaya.
Mhm.
Ndio maana wanakuwa hawafanikiwi katika maisha yao kwa sababu wamezoea.
Ndio kabisa. Lakini tukirudi kinyume kwamba ukiomba mabaya Mungu anakupa haraka haraka.
Ndiyo.
Umenielewa eh?
Ana sababu
Mm.
Unalifahamu hilo?
zake, ndiyo.
Yaani ukiomba mtu mabaya, Mwenyezi Mungu anakupa haraka haraka.
Ndiyo.
Ukiomba kitu jema, Mwenyezi Mungu anakuchereshea na kukutizama nafsi yako.
Ndiyo.
Lakini tusiweke imani hiyo sana. Mitihani ni moja ya safari. Umenifahamu? Mwanadamu unapopata mitihani katika dunia, elewa kwamba kila mtihani umepangwa na Mwenyezi Mungu na unatakiwa ushukuru kwa mtihani wa aina yoyote.
Kabisa.
Hivi tunavyozungumza kuna watu wanaumwa.
Ndiyo.
Mungu awape nafasi, awape uzima, waendelee na majukumu yao.
Amina, amina.
Amina.
Maradhi ni sehemu ya kuweza pia kama ni ukumbusho kwa Mwenyezi Mungu. Pale unapoumwa unaambiwa kabisa kwamba kuna Mungu.
Ndiyo.
Ndio.
Umenifahamu? Kama kuna makosa ambayo unatenda, basi ujue kabisa kwamba kuna siku utakuwa huna nguvu, na pale ambapo umepata nguvu ndipo unapoambiwa ufanye mema.
Ndiyo.
Mhm.
Tunasikiliza mawaidha, tunasikiliza mashehe, tunakwenda, lakini pindipo utapoumwa au utapopata tatizo, utasema Mtume. Yaani kuna watu wameamka mpaka hivi sasa hivi leo kusema alhamdulillah rabbil alamin hawajawahi.
Mm.
Kweli.
Umenifahamu? Lakini akipata kitu cha matatizo pale atakumbuka Mwenyezi Mungu nisaidie huu mtihani.
Ndiyo.
Kwa nini umemtaja Mwenyezi Mungu? Umenielewa?
Ndio.
Ndiyo.
Unakumbushwa ukumbusho.
Haya bana. Moja kwa moja tunaingia katika mikasa Uswahilini.
Twenzetu
Na kama alivyosema DJ Father, kumbe leo Ijumaa.
Ustaz Muharram.
Nitakuta Father ama Ustaz.
Naam. Naam.
Kama alivyosema Ustaz Muharram, kwa siku ya leo Ijumaa tunaenda kiijumaa Ijumaa. Leo tunaangalia zaidi katika mambo ya maharusi.
Ndio.
Kuna kitu gani katika maharusi?
Mhm.
Kuna tabia ambayo watu wengi ishawaumiza.
Watu wanakula sana ubwabwa au?
Mbali na ubwabwa, kuna tabia ambayo watu wengi ishawaumiza.
Mhm.
Inawezekana hata na mimi ishaniumiza, ama na wewe mtazamaji na msikilizaji ishakuumiza.
Mhm.
Shafahamu eh?
Naam.
Katika maharusi, unaambiwa harusi ni watu ama shughuli ni watu, na watu wenyewe ndio sisi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Jambo na watu bwana, peke yako huliwezi hata siku moja.
Kabisa.
Hata uwe na pesa vipi, lazima kuna mtu atakusaidia ama kikundi cha watu kitakusaidia.
Kitakusaidia.
Lakini tunazungumzia katika huo msaada.
Mhm.
Kuna baadhi ya watu ushapanga harusi yako, wengine wanakujia tu wenyewe kwa mapenzi yao kwamba mimi nitakusaidia kitu fulani katika harusi yako.
Mm.
Kuna wengine unaweka ahadi, na
Ahadi. Ahadi.
Ndio.
watu wengine tukiahidiwa bwana, tunajiaminisha moja kwa moja kwamba tayari mtu fulani kama tayari Ukhti Rei kashaniahidi kitu fulani, kwa hiyo katika hakiba yangu na kuwa natoa kabisa, namtegemea yeye.
Ndio. Ndio, yaani unasema kabisa mimi kwa hili tayari nakaa kando kwa sababu unajua tayari ameshalichukua mtu mwingine.
Nakaa kando. Ndiyo. Katika mahesabu yangu mimi silitilii hesabu lile jambo ambalo wewe umejibebesha.
Mhm.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Sasa kuna wengine wanachukua mpaka maholi.
Mhm.
Unajua maholi ya siku hizi
Maholi anataka gharama.
yana gharama. Holi yani holi kama holi tu unaanzia kuanzia 300,000, holi yani bei ndogo hiyo, 350,000, 400,000 na kuendelea.
Mm.
Ah, hilo la Uswahilini.
Ushafahamu?
Holi milioni 2.
No, nazungumzia haya kwa sisi Uswahilini, tunazungumzia kwa hao Uswahilini.
Mhm.
Ushafahamu eh? Hapo holi halijapambwa, halijatiwa yani kitu chochote. Lakini kwa vile mimi nataka harusi yako nikufanyie, nakuja kuahidi bwana, hilo holi nipe mimi.
Mhm.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Au watu wengine wakwambia bi harusi wako mimi nitamchora.
Nitamchora, nitamshughulikia, nitampamba, nitamfanyia kila kitu.
Nitamshughulikia kwa kila kitu.
Mhm.
Au watu wengine wakwambia katika hilo holi mimi nitachukua kuku wote wa kwenye holi, nitawachukua mimi.
Mhm.
Wasiokuwa na maholi, sio kila harusi ambazo zinafanywa holi.
Eh.
Wasiokuwa na maholi wana chai. Katika chai yako mimi nitachukua yule kuku wa bustani yule.
Mhm. Mhm.
Alokaa hivi kipaja kimenona.
Eh.
Kuku wa bustani nitamchukua mimi. Au atachukua vitu zaidi ya vitatu.
Tena hapo unaingia tamaa, unajua mtu fulani kashachukua kitu fulani bana.
Unaingia tamaa. Maana angalau mtu si angalau, lakini ndo tunazungumzia achukue kitu kimoja, unaona hakikuathiri sana, lakini anachukua vitu gharama kubwa, lakini na wewe unamwamini kwa sababu mnafanyiana lakini kutenda si kutendewa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Mwisho wa siku sasa inafika ile siku ya siku, mtu haonekani, mtu haonekani.
Simu hapokei. Hatari.
Hivi ninavyokuambia, Kuna watu washanipigia simu hapa, wamekatishwa vitambaa 30,000.
Mm. Mhm.
Wengine 40,000, wengine kuna kadi 50,000.
Mhm.
Huku na huku, maanake kuna kuhairika na kuna hakuna kabisa.
Yaani hiyo ni hakuna kabisa.
Hakuna kabisa. Maanake ile swala la kuhairika, mnaomba msamaha, limehairika itakuwa siku fulani, lakini mtu kashakatishwa kitambaa 40,000, 50,000, anaambiwa mwisho wa siku hamna liwalo.
Hey. Eh, ndiyo.
Na sisi kawaida yetu tunakuwa tunategemea vitu.
Ndiyo.
Tukiambiwa kitambaa 50,000 tunajua kuna zawadi. Siku hizi kuna mazawadi.
Mhm. Tunaita surprise. Kuna surprise naweza nikatoa 50,000 yangu nikarudi na gesi ama nikarudi na feni.
Sijui tena unajiuliza hapo. Umeona eh?
Mhm.
Tunajua hapa nishaitoa 50,000 yangu siitoi bure.
Ndiyo.
Nishaenda kugharamika kushona kile kitambaa.
Mhm.
Ushoni mdogo, yani pesa dogo ya kushona ni 20,000, ndogo tu hiyo.
Tena siku hizi sasa maholi mengine hayana hata hivyo vitambaa, ni unalipia kadi. Yaani unatoa 45,000 alafu unalipa kikombe tu, kile kikombe kimechorwa kadi unapewa, alafu uje uambiwe holi limehairika.
Hapo sasa. Basi.
Afadhali kitambaa utajipa moyo, nimeshona cha kwangu mwenyewe sasa.
Na hiyo kughairika inatokana, sio kughairika vo, halipo kabisa.
Mm. Hatari.
Na sababu inayopelekea baadhi ya watu waliochukua majukumu wanaoendesha vibaya wenzao, wanawatia wenzao bayani.
Mhm. Mm.
Mimi limewahi kunitokea wakati nataka kuolewa, lakini kitu ambacho niliahidiwa mimi ni kidogo sana ambacho ningekuwa na uwezo wa kununua
Mwenyewe.
siku nyingine, hakijaniathiri. Lakini tunazungumzia hivi ambavyo vinaathiri, hata kama hakikuathiri, lakini kwa nini unamwahidi mwenzako alafu mwisho wa siku unakuwa humtekelezei kile ambacho umemwahidi?
Ndiyo. Unajua kuna baadhi ya watu wana ile tabia kwamba he, mtu fulani mie harusi yangu alinifanyia hivi hivyo, ngoja, yani unajitoa kama kimasomaso, unaenda unajidai, basi shoga yangu sikiliza, mimi nitakuletea nguo siku ya harusi. Ile kujitoa kimasomaso, alafu kumbe we mwenyewe huna hata uhakika wa kuipata hiyo nguo. Mwisho wa siku kila ukipigiwa simu, simu hushiki. Hasa huyo mwenzako ambaye wewe umemfanyia hivi unamuweka katika mazingira gani? Ye huku pengine anaulizwa na jamaa na familia, vipi nguo? Unasema "Ah, Asha ataniletea mie nguo, nishaongea naye."
Sasa hilo swala Uktirei halipo kwenu nyinyi tu kina mama, hata na sisi mabwana harusi watarajiwa yameshawahi kutufika hayo mambo
Ehe. Mhm.
Aka.
na tunaidiwa na washikaji zetu wakati ule washikaji zetu, mie bwana ndo nitakuwa ile wa pembeni pale
Eh.
Best man.
Mm.
masuala ya majora yale nini yote ya kwangu.
Ndiyo.
Wategemea kwamba wewe mshikaji wangu huyu ataenda kunitafutia majora nini fresh. Umenifahamu hilo moja. Mimi niliahidiwa kwamba nisinunue kitoweo
Mhm.
cha ile karamu. Umenifahamu wakati ule tena naoa ndoa yangu ya mwanzo, jamaa akaja akajitokeza, mwanangu nataka kuoa mwanangu masuala ya nyama niachie mimi, wewe tafuta mchele tu.
Mm.
Sawa. Mimi nikamtegemea jamaa kidogo, kumwangalia nikajua na ana uwezo kuletea nyama. Mpaka siku harusi ile imefika asubuhi, mpaka siku ya pili yake, kesho harusi vipi brother? Hausio na wasiwasi.
Mhm.
Nyama ipo. Kajituta tuta, nikatafuta kijipolo changu cha mchele nikaweka pale, vitunguu vitunguu nini kila kitu safi. Watu wamekaa nasubiri nyama lipikwe pilau bwana.
Mhm.
Kidishi kijungu nje ile inaita kijungu nje. Nyama nyama, jamaa kazima simu. Nyama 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 nyama. Mpaka saa 5 hakuna kitu.
Kweupe.
Pweupe. Alokuja kunisaidia mtu mwingine na kunisaidia kwenyewe basi. Akanambia mimi naenda kukopa hii nyama. Ikishakwisha harusi, bwana mkubwa ufanye ukalipe nyama ya watu. Kwa sababu hapa sasa hivi tutaingia aibu.
Mhm.
Kweli.
Ni kweli. Hiyo ndo alikuja kunistiri. Kwa hiyo haya mambo katika jamii yapo. Sijui mtu utaka, sijui labda pengine tuseme ufahari, au sijui kama utaka pengine ile harusi haribikiwe, au sijui tu kitu gani, au kwamba ni sifa tu.
Mhm. Na kuna muda
Lakini sasa hivi haya maswala kidogo naona kama yanaondoka ondoka kutokana na utaratibu ambao umeanzishwa kutokana na watu wengi kudanganywa danganywa.
Ndio.
Sasa hivi katika harusi yote kunaundwa kijikamati.
Mm.
Ile kamati ndiyo inasimamia mdolongo mzima wa harusi, kwamba fulani atasimamia hichi, fulani atatoa hichi, na mwisho tarehe fulani.
Mhm. Mm.
Ikifika tarehe ile haijafika, watu wanajua kitu gani cha kuendeleza.
Cha kuongeza, ndio.
Kwa hiyo hizi kamati zilikuja baada ya kuonekana kwamba Kuna mambo ambayo watu wengi wanaumbuka katika shughuli zao, ikiwemo mikutano, ikiwemo hayo masuala ya harusi, na hata kama unakuja katika masuala ya vijora, ukuta kwamba una mtu, kuna kamati kwa ajili ya vijora tu, kuna
Mhm.
Mm.
kamati kwa ajili ya kwenda kukodi ukumbi, kuna kamati kwa ajili ya msosi, kuna kamati kwa ajili ya kumpamba bi harusi.
Mm.
Kwa hiyo zile kamati kidogo zinakuja kuleta mustasari mzuri ya kwamba mtu asiumbuke. Mtu alikuwa anamaliza harusi anakimbia mtaani, mama harusi ana madeni pa kukaa hana.
Mhm.
Hana.
Umenielewa?
Mm.
Changamoto zilizokuwa zikitokezea ni masuala haya ya ahadi zilizokuwa hazina msingi.
Ndio. Na kuna muda sasa mtu anaweza akaahidi kitu akasema nasikilizia kitu fulani, alafu kile kitu ambacho alikuwa anakisikilizia tunajua na maisha yetu.
Mimi niishie hapo. Ndio.
Pengine utasema, utajitetea, mimi si kama nilikuwa nataka kukufanyia makusudi, lakini nilikosa kitu ambacho nilikuwa nimekipanga nikifanye.
Si ungerudi sasa?
Lakini ungerudi ukasema. Cha kushangaza, inafika siku mtu hupokei simu, mtu unazima simu, ueleweke
Ndiyo.
Bi
vipi?
Mm.
harusi, hujawahi kumkuta bi harusi yupo kwenye holi, mchozi unamtoka, unasema labda furaha, kumbe kashatendwa. Bi harusi hana hamu na hiyo harusi yenyewe.
Hana hamu.
Machozi ya harusi yana siri kubwa kumbe.
Umenifahamu eh?
Eh.
Wewe unasema bi harusi anafurahia ndoa yake leo mpaka mchozi umemtoka.
Eh, bi harusi ana heshima.
Kumbe maskini ya Mungu anawaza hapa, hii harusi ilivyonitia majanga,
Analia.
Mm.
Mm.
najuta kwa nini hii harusi nimeipamba.
Ndiyo.
Una uwezo? Alhamdulillah, mke wangu beba nyumbani, kazi imeisha, kiporo cha mchele, harusi imekuwa.
Ondoka.
Na ukiangalia harusi zile ambazo watu wameoana bila magharama, bila mashughuli, mpaka leo watu wameishi, wana miaka 20, wana miaka 50.
Mm. Vizuri. Ndiyo. Mm.
Maharusi haya ya ahadi haya majora, sijui madubwesho gani, baadhi yao tunazungumza
Eh, sio zote.
Mhm.
mwaka mwingi
Haufiki.
unamkuta mtoto huko mtaani tayari kashaachwa, harusi na gharama. Unakuta kwamba barabarani huo msafara
Mm.
wa mheshimiwa wetu Rais Hussein Mwinyi mdogo. Na sasa hivi ukiangalia vijana wengi mabodaboda yanaanza kutangulia mbele,
Ndiyo. Mm.
Magari tafrani.
magari tena mazuri mazuri.
Eh.
Alhamdulillah, Zanzibar tumejaliwa magari mazuri mazuri. Unasema huyo alooa nani?
Mhm.
Ukija kumwangalia huyo mtu alooa, lakini zile gharama,
Mm.
Ustaz Muharram.
siku ya pili yake ya 4 ya 5 unamkuta mshikaji yuko maskani, mimi nishamrembea babu, ananzingua kila kati, ana chati tu, umenielewa?
Mm. Mtihani, mtihani.
Mhm.
Lakini sasa zile gharama zote kama ungechangiwa changiwa zikakaa pale, sisi zingekusaidia
Ndio.
Eh, zingekusaidia sana.
eh?
Yaani mimi nasema bora mtu kama huna useme. Unajua ukweli humweka mtu huru.
Ndio.
Ehe.
Mhm.
Bora useme bwana, mimi mpaka sasa hivi hii harusi yako na hamu. Yaani umwambie mwenzako kwa maneno mazuri, sio mkatie tu sina.
Ndio.
Ushafahamu? Na hamu ni kuchangia, lakini kutokana na hali yangu wewe mwenyewe unaiona, bora niachie, mambo hayamalizi.
Mhm. Nitatoa hiki kidogo nilichojaliwa nacho.
Eh. Nitatoa kidogo nilichokuwa nacho. Harusi zipo, mambo hayamalizi kama si ya mwanao, japo ya mtu mwingine nitakuja kukuchangia.
Mhm.
Mimi natoa solution.
Kweli.
Jambo kubwa hapo kwamba watu tubadilike kwenye upande wa kutoa hizo ahadi, lakini pia na wewe ambaye unaandaa hilo jambo ili usiumbuke, andaa utaratibu wako kabisa kutokana na uwezo wako ambao uliokuwa nao.
Mm. Mm. Mm.
Usikae ukafanya harusi kwa kutegemea kwamba fulani atakuja kunisaidia.
Mhm.
Mm.
Usikae ukafanya harusi kwa kutegemea kwamba mimi wenzangu watakuja kunisaidia. Unaweza kaa upo kwenye kikundi, umenifahamu? Wanawake ndo nyinyi bwana, pengine kutokana na hali, mwenzangu tumkomoe tu yule, watu wakaungana pamoja, akaungama, harusi lako linakuja kutupwa, ujijui, ujitambui, pressure juu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo fanya kwanza kutokana na kile cha kwako ulichokuwa nacho, rizika kitachotokezea tena huko nje, mashallah.
Ndio kinachotokea.
Lakini unapotaka kufanya sherehe za harusi, basi weka kabajeti chako mwenyewe, vitu vyako.
Mm.
Ikitokezea amesaidia mtu sawa,
Mm.
Mhm.
hakutokezea unatoa kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho, harusi yako inaenda vizuri, unakuja kunywa chai na mumeo vizuri. Chai watu wanaikimbia
Mm.
ile chai, sinapelekwa chai,
Mm.
Eh.
mtu anakunywa chai lakini ibaridi inamuunguza kwa majanga.
Mm.
Kuna harusi mtu inamalizika harusi yu maji kakonda wiki tu.
Mm. Mm.
Nini?
Unajua kuna watu yani wapo kwa ajili hiyo tu kuwaharibia wenzao.
Ndio.
Mimi nishai kusikia stori hiyo kwamba kuna mtu yeye akikuahidi hakupi. Siku za mwanzo watu walikuwa wanapata shida sana kwa sababu hawakumjua kama ile ni tabia yake.
Mm. Ndio.
Sasa kwa ufupi tuseme huyu anataka sifa au kitu gani?
Ushafahamu? Sasa yani ndio watu wameumbwa kwa ajili ya kuwaharibia watu.
Uharibifu tu.
Sasa na mimi ndo nimeshatoa solution ili yasikukute
Ushafahamu eh?
Mhm.
watu kama hawa wapo.
Sasa kilichomfika huyo mwenye tabia ya kuahidi watu siku ya harusi yake yeye,
Eh. Mhm.
Mhm.
na watu wakachukua vitu vikubwa vikubwa, na asilimia yani watu wote ambao kawaahidi ambao hajawapa
Alafu akaingia mitini
Mm.
wamechukua. Chai imefanyika unafikiri?
Mm.
Hmm?
na wala hajashtuka wala hajaogopa.
Mm.
Hajashituka. Yani yeye anaona kama kwake ni kitu cha kawaida sana.
Dasha,
Mhm.
Ushafahamu eh?
unajua hilo swala ni kama upato.
Eh,
Maswala ya harusi nayo jamani, tuzungumze, ni kama upato.
ndiyo, ndiyo.
Ehe.
Ukitoa leo na kesho watu watatoa.
Mm, ndiyo.
Ndio.
Wakati tumeoa sisi, wakati huo umenifahamu eh? Mzazi tulikuwa tuna mivao ya kanga. Bwana mwanami unaoa Sheikh Mwana, naam. Nyumba hii anakuja anatoa mivao ya kanga. Mwisho wa siku mpaka mtu anakuja umeoa bwana harusi, unakwambia bwana, hizi kanga zako zimetolewa na fulani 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 fulani.
Mpaka sasa hivi. Mm, ndiyo.
Maana yake nini? Kwamba itapokuja kutokezea harusi kule na wewe ukalipe.
Ukapeleke.
Umenifahamu?
Mm,
Vyombo, kina mama nyinyi mnapeana mavyombo. Maana yake nini? Siku imetokezea ile masuala ya harusi sehemu nyingine ukalipe.
mm,
Hakuna mtu ambaye akawa anatoa tu ili mradi yeye anatoa tu. No, ana mategemeo.
Ndio.
Watu wana familia, wana watoto.
mm,
Kwa hiyo huu ni upatu.
mm.
Ukipewa na wewe ukumbuke kuna siku umepewa. Hujatoa, umeweka ahadi ya uongo. Na wewe ndo kama hicho ulikizungumza, kuna siku na wewe wanakulipa uongo.
Mhm.
Basi nakwambia.
Kwa hiyo huyo alotiwa adabu huyo, mimi niseme vizuri, kwa sababu atakuwa amejifunza na ataelewa maana ya kujifunza hilo swala.
Mm,
Na wengine pia watajifunza kupitia yeye sasa.
Mm.
kabisa. Nakwambia kalia kilio cha mbwa mdomo juu.
Mm.
Naam, mtazamaji na msikilizaji kupitia 0778365656 tujumuika kwa pamoja juu ya mikasa uswahilini ambayo tunaizungumzia leo. Ahadi jamani, watu wanatoa ahadi mwisho wa siku hawazitekelezi. Kwenye laini, hello.
Mm.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Nzuri, naona leo mjengoni mmependeza leo, kuna kitu hapa na kisanduku fulani hapo cha Ijumaa kinanukia.
Asante.
Haya, hilo suala analosema dada Asma imetokezea kweli daraja bovu.
Mm, mm,
Kila akichukua vyakula kupigiwa simu, gari iko njiani, nakuja nakuja, haonekani.
mm,
Siku ya zamu yake watu wakavichukua vyakula, akabakishiwa soda na vikombe na maji na sahani.
Mm.
mm,
Akapanga sahani zake na maji na vikombe, watu wakaingia mitini. Watu wamesubiri chai, mwisho wamechukua soda zao na maji wakaondoka.
mm, mm,
Hiyo ndo hali iliyotokea.
mm. Hatari.
Kwa hivyo mtu unatakiwa sasa hivi una harusi yako, jipange siku mapema. Unayo pesa kakuletea pesa ndio hajakuletea pesa yako unayo mwenyewe, fulani hajaniletea, unaziba lile pengo pale, ndio inavyotakiwa.
Asante sana, asante kwa mchango wako mzuri.
Haya, asante na nyie.
Asante. Tunapenda kuwakumbusha watazamaji pamoja na wasikilizaji ambao wanapiga simu hapa studio wa nyuti sauti zile za television.
Asante. Mhm. Ndiyo,
Sio kupunguza, yani una nyuti tu mara moja kwa remote njwe. Na wale ambao wanapiga kupitia redio basi kaa mbali na redio au punguza hiyo redio ili tuweze kupata huo mchango wako vizuri, sio wa tumbo, mchango ambao unachangia hapo.
kusikilizana vizuri kabisa. Kwenye laini, hello.
Hello.
Habari yako?
Salama kabisa, habari za studio?
Njema kabisa.
Nzuri. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Okay, naitwa Tumaini Gabriel, inatokea Tanzania Bara.
Mm.
Naam, karibu katika mkasa Uswahilini.
Asante. Kwa kweli inatia aibu kwa hawa ambao wanakuwa wanaahidi vitu alafu wenyewe hawataki kutekeleza kile ambacho wanakuwa wamepelekewa kwa wao pale inapotokea, kwa mfano kama harusi,
Mm.
unakuta mtu amepelekewa labda vyombo lesi labda vya kutumia nyumbani, lakini inapofika zamu ya mtu mwingine, yeye anakimbia haonekani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona hiyo tabia sio nzuri. Kama umepelekewa na wewe jitahidi upeleke kwa wengine. Huo ndio mchango wangu.
Asante sana, tukushukuru.
Haya, asante sana, niwatakie kazi njema hapo studio.
Haya, asante sana.
Nakushukuru sana. Safi sana.
Mm.
Umeona tulivyomsikia wewe?
Mm.
Yaani tumemsikia kwa maneno ya Kizungu very clear.
Mm. Hello.
Clearly.
Hello. Haya, ameondoka huyo. Nakwambia muhimu tuchangiane bwana, kama tumeahidiana, utoe ahadi yako, uitekeleze vizuri.
Ndio. Mhm.
Halo.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Habari zangu nzuri, mzima.
Mzima, unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Hapa Omar Abdalla Omar hapa Ngogoni Chake Chake Pemba maarufu Boni.
Naam, karibu katika mada yetu.
Omar Abdalla Omar hapa Ngogoni Chake Chake Pemba maarufu Boni.
Karibu Bwana Omar, tunakusikia. Karibu moja kwa moja katika mada.
Haya haya, namuona live DJ Faza hapa ametoka kifua chake mbele.
Anakonekwa. Naam, karibu.
Haya haya, mada nzuri.
Mm.
Ajua saa hizi tofauti harusi za zamani na za sasa tofauti.
Mm.
Umesikia?
Naam.
Ndiyo,
Harusi za sasa na za zamani tofauti.
ndiyo.
Zamani watu wakioa, wakiolewa wenda kwake. Mtu aoa, aolewa enda kwake. Saa hizi enda kutembea,
Mm. Kwa nini?
kwa sababu saa hizi harusi utakuta gharama kubwa, lakini baada ya mwezi mtunge yukwao.
Ndiyo. Mm. Haya, asante sana.
Kwa hivyo nawaambia vijana saa hizi watulie.
Mm.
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 Watulie, tofauti na DJ Faza alipooa na mie mwaka 30 natulia, mwaka 32 huu.
Haya, asante. Mm. Asante sana. Asante.
Natulia na rafiki yangu DJ Faza na shemeji yangu Mama Adinani.
Haya, asante bwana, asante sana.
Asante.
Unaambiwa watu watulie. Kwenye laini, halo.
Alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Habari nzuri, salama.
Salama, unaitwaje? Unapiga simu ukiwa wapi?
Hapa naitwa Abdul Karim Muhammad Mavura wa Donge huyo.
Karibu.
Karibu katika mada.
Mada yangu bwana nzuri sana, lakini mimi nampongeza DJ Faza kwa sababu yale yale ya zamani ndiyo aliyosema na hayo ndiyo yanayofanyika hizo siku za zamani.
Mm.
Kwa sasa yale hayapo, lakini kama ingefanyika yale na wazee wa watoto wakawafundisha yale yale ya zamani, haya ya sasa yasingetokea.
Mm. Ndiyo.
Huo ndio mchango wangu, asante sana.
Haya, asante sana.
Sawa.
Haya, asante. Natamani zingejitokeza simu za sisi ambao tunaahidi.
Unajua kila wakati tunavyokwenda mbele
Mm.
Mhm.
na mambo yanabadilika.
Ndiyo.
Zamani sio
Sio sasa
Sio
sasa.
hivi.
sasa.
Sasa hivi watu kidogo, zamani ilikuwa watu Zanzibar watu 300.
Mm.
Sasa hivi tunaelekea katika watu wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika mkusanyiko wa watu wengi kuna vitu vingi.
Mhm.
Ndiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo harusi kusherekea sio kitu kibaya, na kufanya harusi kwa ufahari sio kitu kibaya.
Mm. Kama uwezo unao.
Umenifahamu? Ni historia hata huko nyuma katika masuala yetu ya mitume.
Mm.
Mhm.
Umenifahamu? Lakini sasa kitu tunachokizungumzia hapa watu watufahamu, katika zile sherehe kuna baadhi ya watu wanaahidi mambo ambayo hawana uwezo nayo, alafu siku kwa siku mtu maneno ya kijana, mtu
Kabisa.
Anaingia mitini.
Na wengine wanafanya makusudi,
anaingia mitini.
Mhm.
wengine.
Umenifahamu?
Mm.
Inabaki jakamoyo la yule mtu. Lakini tukiangalia nyuma, nimezungumza hapa kwamba kuna kamati sasa
Ndiyo.
Ndio.
hivi, huyu ambaye anaahidi ahidi uongo hatoingia kwenye hii kamati, atabaki tu huko mitaani.
Ndiyo. Manake atakuwa akashajulikana.
Na kamati zile, kama harusi iko baada ya mwezi mmoja,
Ndio.
Mm.
unaambiwa baada ya wiki mbili kamati inakaa kikao cha mwisho.
Halo.
Haya, tusikilize kwenye line. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam, habari yako?
Nzuri hapo studio.
Alhamdulillah.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Usi mwingine bwana, msoba wenu bwana, Baba Mtakongo bwana, kutoka pande za Kisauni Jambonia.
Lakini leo umepata kali kidogo, kuna kimsosi kidogo kwa jirani yangu hapa. Kikwangu ingekuwa weekend lakini ndio si yangu.
Haya, asante sana. Naam, twende katika mada.
Mada mimi nakwambia mada nzuri, maana muda mwingine najiuliza hizi mada mnakuwa mnazipata vipi?
Tunatembea kwenye hayo mambo ya Uswahilini huko tunaona.
Tunaona.
Safi sana hapo na kukubalini ni mambo hayo yapo. Na mimi sikufichi vitu kama hivyo ninavyoongea ongea vinamkuta sana mke wangu. Juzi mke wangu mwenyewe kwa pesa chake cha upato kapata 200,000, akaenda kutoa mambo ya shughuli shughuli, najua tuna shughuli mara 50,000. Basi shoga yake amemchangia, imetokea shughuli yake yeye hajachangiwa.
Mm.
Alafu na leo kamfuata tena shoga yake, nitachangia, kama nitakuchangia, kama mke wangu mimi sikufundishi ubaya, lakini hapo akili kichwani mwako.
Mm.
Kwa hiyo jamani, vitu kama hivyo, mtu unaweza kukuchangia na wewe umchangie.
Ndio.
Kuna nyimbo
Upatu
moja kwamba nipe nikupe.
Mm.
nipe nikupe dia.
Baadaye kama uwezekano nikieni japo kidogo nisikilize.
Leo uipate leo kaswida tu leo.
Leo Ijumaa, leo Ijumaa.
Asante asante za japo Jumatatu inshallah.
Mm.
Hongereni hongereni bwana.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Hivyo hivyo ndo ninavyotakiwa siku ya Jumaa, vitu kama hivyo ni kasida kasida nini?
Mm.
Mawaiza, maana hapa tunatoa dawa ujue hapa.
Basi na kwa toki ndani.
Mm.
Basi bwana.
Asante sana.
Haya, hongereni.
Haya, asante.
Asante. Nakushukuru sana. Umemsikia huyo?
Unaambiwa
Mke wake amemwambia akili kichwani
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 mwako, kwa sababu huyu mtu tayari kashamjua.
mwako.
Kwa hiyo maana yake nini?
kwa sababu
Kile unachoambiwa kwamba sawa, akileta sawa, hajaleta wewe ushaendelea na mambo mengine.
alafu baadhi yetu tunakuwa hatuambiliki, tunaona kama hatupendwi, wakati ni somo tushajifunza wenyewe, yaani hatuna akili ya kufikiria.
Mengine.
Kwenye laini, hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Khalid kutoka Zanzibar.
Naam, karibu katika mada.
Unajua ndugu, sasa hivi watu wote wanafikiri masuala ya holi kuchangishana,
Mm,
hawako yani kukomboa harusi, wako kwa ajili ya uchumi.
ndio, ndio.
Sawa, mtu kitu kidogo tu anakuchangisha pengine 60,000, 50,000, sawa, lakini mtu akimaliza hapo na kutafuta biashara, ndio kuanza kufanya biashara mwenyewe.
Mm, mm. Asante sana. Aya, napokea simu ya mwisho, tuangalie upande wa message. Hello.
Halo,
Habari yako?
salama, habari?
Nzuri. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Solomon, natokea Mwanza.
Naam, karibu katika mada.
Solomon, karibu.
Asante, vipindi vyenu ni vizuri, niwapongeze kwanza.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Alafu kitu kingine, mada yenu ya leo ni nzuri.
Mm,
Tunapaswa kujua kwamba vitu vizuri vinahitaji gharama,
ndio.
na harusi ni nzuri, na lazima anayetaka kufanya harusi kwanza ajipange. Kwanza zama za sasa hivi ni tofauti na za zamani.
Mm,
Siku hizi kila mtu anakuangalia kwanza, bwana harusi au mtu ambaye anahitaji kufanya harusi, umetoa nini na umejipangaje? Watu wanaweza kukusapoti vizuri, lakini ukitegemea ahadi unaweza usifanikishe.
ndio.
Hata kama kamati zipo, lakini wanaokaa kwenye kamati ni watu hao hao, na wao wanatoa ahadi, lakini baadaye wanalala mbele.
Mm.
Kwa hiyo lazima tujipange, kisha tuangalie nini ambacho hata kwenye kamati hizo wakikaa watatusaidia kwa vitu vichache vichache. Sio kila kamati wanaokaa wote watatoa vitu vikubwa. Asanteni.
Asante sana.
Twende kwenye message afu tumalizie kwa uchache.
Haya. Mm.
Tukipitia jumbe, huyo anasema asalamu alaikum, kuna wengine waongo wanataka pesa tu, hawana shughuli yoyote. Yeye amesema hivyo. Huyo anasema naitwa Makili, niko Tabora. Amechanganya ujumbe, lakini nikiachana na ujumbe huo na kamata ujumbe mwingine, anasema habari Dasha, kufanya si kufanyiwa, kilichobaki fanya kitu kwa uwezo wako ili usipate shida. Fatma kutoka Meli Nne Uzi.
Safi sana.
Huyu anasema harusi za sasa zimejaa changamoto kwa uongo mwingi na machaguo yasiyo sahihi ikiwemo tamaa. Yamesema hivyo, hajasema ni nani kutokea wapi, lakini anasema salamu alaikum, vipi hali?
Kwa kweli habari iko poa sana, ila mi naomba nikazie tu, maana kuna wale wanaotoa sare 40,000 na ukienda hamna kitu, unajikuta unajuta kutoa pesa yako na hailipi, inauma sana.
Tumalizie mbili.
Tukimalizia mbili, huyu anasema hamjambo wanachapuo, ni kweli watu wenye tabia kama hizo wanazo, nawaambia si vizuri, wajirekebishe. Naitwa Mama Mukrim wa Uroa. Nikimalizia na nyingine hapa, anasema DJ Fadha na wakina dada na waona mpolele lele, watu wengine ukiwachangia wanapokea, ikifika zamu yake msiba yeye na shida zote zake, mwisho hakuchangii, sio haki kama upande wa kuchangia wenzako. Yamemalizia hivyo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Sasa hivi shughuli zinafana na watu wanafanikiwa katika ya maharusi. Pindipo umeelewa, kuna mmoja amegusa hapo kwamba inamalizika harusi mtu anaenda kuanza mradi. Kwa nini? Kutokana na ule umoja wa vikundi mbalimbali ambavyo kuna baadhi ya watu wanajiunga kwenye vile vikundi na kutoa hiyo michango.
Ndio.
Umenifahamu eh? Hivi vinasaidia. Pengine mtu amepata bahati ya kuolewa pale, ile harusi yako inafanywa na yani shilingi 100 utoe. Umenielewa? Na pia ukishamalizika unapewa na kamtaji.
Ndio.
Ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo inamalizika ile harusi yako una furaha, inamalizika harusi yako ushaandaa, mimi nakafanye. Ndo tukirudi nyuma kwamba tunazungumzia kama ni upato. Kwa hiyo maharusi ya sasa hivi watu wengi wajiunge katika vikundi, vikundi vinasaidia. Kuna vikundi vya kina Mama Samia, kuna vikundi vya kina Mama Hussein Mwinyi, kuna vikundi ambavyo hivi vikundi vinasaidiana kwa kukopeshana kopeshana wenyewe kwa wenyewe mdogo mdogo, na mambo mengine yanaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo likitokezea la kutokezea, basi mambo yanakuwa yako vizuri katika swala zima la ahadi.
Haya bwana, muhimu sana jamani, kama tumepeana ahadi jamani, tuitekeleze ahadi ambayo tumewapa watu. Si vizuri kwamba ushatoa ahadi alafu mwisho wa siku unaingia mitini.
Waarabu wanasema inda alkarimu daini, ahadi ya mkarimu ni deni.
Haya.
Ukiahidi timiza ahadi yako.
Muhimu sana. Sasa ushaniahidi, kwa nini usitekeleze ile ahadi yako ambayo wewe umeahidi jamani? Tunafanyana vibaya, sio vizuri bwana. Naam, tuishie hapa kwa katika upande wa mikasa Uswahilini. Naam.
Habari kwa ufupi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amewataka wafanyabiashara kutowaumiza Watanzania kwa kupandisha bei bidhaa kipindi hiki cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mfungo wa Kwaresma. Akijibu maswali ya papo kwa hapo bungeni mjini Dodoma, amesema kwa sasa Tanzania haina upungufu wa chakula. Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhani Abdallah amesema kuwepo mfumo wa uendeshaji wa mashauri kwa njia ya elektroniki kutarahisisha usikilizaji wa kesi na kuchangia upatikanaji wa haki kwa haraka. Akifungua ujenzi wa mfumo wa majaribio ya uendeshaji wa mashauri kwa njia ya kielektroniki huko hoteli ya Verde Mtoni, amesema mfumo huo utaondosha urasimu na kupunguza ucheleweshaji wa kesi mahakamani. Juhudi za utafutaji na uokoaji zinaendelea kufanywa nchini Msumbiji baada ya wiki kadhaa za mvua kubwa iliyosababisha mafuriko makubwa, kuzamisha mashamba, kubomoa nyumba na miundombinu ya usafirishaji. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Action Aid amesema maeneo ambayo ni vigumu kufika, hasa jimbo la Gaza, wanahitaji kutumia boti kufika kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu njia ya barabara imeharibiwa na maji.
Nami mkono wa dhahabu Ustaz Muharram, leo siku ya Ijumaa tunakuandalia kaswida mbili hapa uweze kutuambia katika kaswida hiyo ipi ambayo kwa upande wako unahisi kwenye nafsi yako imekuburudisha kwenye kipindi hichi cha Chapuo.
Ustaz Muharram.
Mambo yanaenda vizuri leo bwana.
Ndiyo.
Nimeanza na kaswida kutoka pale maeneo kwa Mtipura Mkele.
Ndiyo.
Pale naye rafiki yangu mmoja anaitwa Ustaz Goring. Kaswida hii nilipoisikia kwa siku ya kwanza ilibidi nimtafute Ustaz Goring.
Ndiyo.
Nikamuuliza, hii kasida umeitunga wewe au hii kasida umetungiwa? Akaniambia kasida nimekaa nimetunga mimi. Alikoelekea kwenye kasida hii amezungumzia mayatima. Nini ambacho tunapaswa kukaa nao na kuishi nao na kuwafanyia pia.
ikiwa tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mhm.
Kabisa.
Watu wengi mayatima tunakuwa tunawabeza, ikiwemo pengine mtu analea mtoto wa yatima, mwanamke amemuoa, baba ameoa mtoto, mamake pengine ametangulia mbele ya haki.
Ndio.
Kwa hiyo kwake yeye anahisi si lolote si chochote.
Si chochote.
Lakini pia kuna watoto wazazi wao wameondoka kwa mambo mbalimbali.
Mhm.
Wanakaa na mauti, wanakaa na mashangazi, wanawanyanyasa. Nini ambacho tunapaswa tuwafanyie watoto wale?
Ndio.
Tunakosea. Kuna wengine kwa makujua makusudi, kuna wengine pengine hatujui. Kwa hiyo Ustazi Goringi aliingia studio na kufyatua hichi kibao kinachozungumza mayatima.
Hatujui.
Kaswida hizi zenye ujumbe ni kaswida ambazo zinakamata hisia za watu. Kwa hiyo leo tutakuja kuiweka hiyo mayatima kutoka kwa Ustazi Goringi pale maeneo ya Mkele kwa Mtipura kwa Mheshimiwa Hamza, mheshimiwa wangu. Lakini huku tunakadiria leo watu wanaoa, watu wanaoana.
Mhm.
Kuna wengine wameoa asubuhi, kuna wengine wameoa wanakuja kuoa saa 7, wengine saa 10, wengine usiku.
Wengine jana usiku.
Lakini mara nyingi siku za Ijumaa ni siku ambayo inajulikana ni siku ya maharusi.
Ndio.
Japokuwa kuna watu siku hizi wanaoana Jumatatu. Siku ya Ijumaa watu wanavaa kanzu wanaenda harusini,
Ehe.
Ndio.
lakini harusi tayari imeshapita huko zamani. Kwa imani zile nyingine nyingine tunazozifahamu.
Ndio.
Tunaenda bwana, harusi usimtangazie mtu, kwa hiyo unaitwa watu
Wanasema harusi ya siri.
Mm.
lakini Ijumaa pale kuja kwamba umekubali kumuoa tayari watu kwa mara nyingine harusi imeshafungwa kutokana kwa kuogopa kwa vitu fulani.
Ndio.
Uswahilini kuna vitu vingi bwana.
Kuna vituko, kuna
Ndiyo.
Unaweza kumkuta pengine mtu wewe unaenda kuoa, ile siku ya harusi unaumwa, au inamalizika ile harusi unaumwa, bwana harusi huna hamu na hiyo harusi.
visa kweli kweli.
Mwari yuko ndani, mtoto yuko ndani, lakini bwana mkubwa ukiingia unaona kiza.
Unaona maruerue.
Sasa lazima kidogo kipite kijidua.
Mhm.
Kwa hiyo mdua muhimu kabla ya harusi, unatakiwa ukae kidogo, ili jambo unaloelekea ni la zuri la kheri.
Muhimu sana.
Kwa hiyo usome dua, sishawishi watu waende kwenye mambo mengine, muhimu dua.
Mengine dua, tumtangulize Mwenyezi Mungu
Mhm.
Tumtangulize Mwenyezi Mungu, chochote kinachokuja Mwenyezi Mungu ndiye anayeona.
mbele.
Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anahakikisha kwamba hili jambo liwe au lisiwe.
Kabisa.
Ndiyo.
Tusiweke zile imani nyingi sana za kishirikina kwenye masuala ya harusi, kwa sababu hapo tunapoelekea, ukiweka imani uoi kwa ajili ya Allah, wewe unaoa kwa niaba kwamba mzee kanaambia kitu fulani.
Ndio. Na
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ndoa inakuwa wakati mwingine na ina migogoro, kuja kujikuta unaingia ndani ya ndoa kuna mitihani tele, kumbe imani yako tayari umeipeleka sehemu fulani.
inawezekana kweli. Na inawezekana yote ambayo wewe unayapitia Mwenyezi Mungu anakupima imani yako iko wapi, utaenda wapi, iko vipi,
Ndiyo.
Umenifahamu?
Utakufuru ama utashukuru.
Umenifahamu? Kwa sababu kwenye dunia kuna mambo matatu muhimu tunaelewa. Jambo la kwanza, lazima utazaliwa.
Ndiyo.
Ndio.
Ukishazaliwa umekuwa kwa salama na amani, ikifika wakati iwe mke mume, ukipata bahati, umenifahamu, hili swala lazima sana uolewe.
Ni bahati
Lakini jambo la lazima jingine ni lazima kufa.
kufa.
Mhm.
Lazima utaondoka duniani.
Kweli. Kweli.
Umenifahamu? Kwa hiyo haya mambo matatu ni muhimu kuyapitia, lakini hili jambo la ndoa ni jambo ambalo limepangwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu tunalilia ndoa, mi lazima Auntie Ray hapa awe wangu, pengine ukawa unakaa naye na kila kitu lakini Mwenyezi Mungu ndio ameandika hiyo ndoa.
Ehe.
Kweli.
Akitaka iwe itakuwa, hataki isiwe haitokuwa.
Ndiyo.
Haiwi hata siku moja.
Haiwezi kuwa hata mfanyeje.
Usilazimishe kitu. Na hapa
Mhm.
Wengine wanafosi.
nawagusa na wale vijana ambao wamekwenda kuposa wakakataliwa.
Mhm.
Ujue hilo jambo bado halijawa la kheri.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu bado hajalipitisha. Kama atalipitisha basi utalikuta.
Ndio.
Ndiyo.
Na tuelewe kwamba hizi swala ya ndoa tunaandika sisi wenyewe toka tupo tumboni.
Ndio.
Mimi nitakwenda kumoa kwa mtu fulani. Ndio maana unakuta dasha, pengine wewe ulikuwa uolewe Omani, umenifahamu?
Mhm.
Lakini umeandikiwa ndoa yako lazima utolewe hapa fulani na utaolewa na bwana fulani ambaye unaye.
Mchumba wa Omani kakimbia.
Na kama kuna mtu unaweza kumkuta ametoka Dodoma au umeweza kwenda Dodoma tu ikakuja imani ni ndiyo Mwenyezi Mungu amekuandikia.
Ndio. Kweli.
Umenifahamu? Kwa hiyo ndoa inaandikwa mbinguni, ni jambo la kheri. Kwa hiyo ndio utapokuja kukuta mitihani mitihani na misuko misuko katika ndoa, chimbuko lake huko. Tuamini.
Mm.
Haya bwana, moja kwa moja tukasikilize ipi kali. Wewe ndio mpiga kura.
Mm. Nimefafanua vizuri.
Umefafanua vizuri. Kuna mambo mengi maanake hapa tukisema hongera.
Nipe basi maua yangu.
Hongera sana.
Nipe maua yangu. Au Kirei unasemaje?
Muhimu sana.
Mi niseme nini hapo Ustaz? Hongera tu.
Kwa sababu wewe mambo ya ndoa ndoa wewe bado kidogo.
Raha jipe mwenyewe, lazima ujisifie mwenyewe. Mm.
Ukirei bado
Ehe.
Lakini kasoma,
unayasikia sikia tu.
Sawa.
anajua.
Hata kama anajua lakini
Mm.
Sawa. Mi naitikia tu sawa.
au tayari.
Mm. Bwana, twenzetu.
Uktirei. Labda pengine nimesema tayari lakini
Tukasikilize hiyo ipi kali bora.
Au ndo ile ya siri.
Dare vipi?
Tukasikilize ipi kali.
Haya, mambo hayataki.
Maana watu wataweza kuomba namba za simu hapa.
Baadaye mambo hayataki.
Bado kwanza.
Mambo yana muda wake Ustaz Muharram.
Mm.
Muda wake bado anasema.
Umesema mwenyewe hapo ndoa zinaandikwa mbinguni.
Na ukisubiri sana utachacha.
Mm.
Si umesema ndoa zinaandikwa mbinguni?
Haya bwana, moja kwa moja tena ukasikilize ipi kali. Wewe ndio utakuwa mpiga kura kabisa.
Leo tupo katika siku ya Ijumaa, lakini unaambiwa kuvishwa pete sio kuolewa. Pia tunamalizia ile.
Mhm.
Na si kila mahusiano
Kuna watu wanavishwa pete, wanafanya zile wenyewe single boy sijui nini zile,
ndiyo
Ehe.
lakini unakuta kwamba harusi pia haiwi. Kwa
Ndio.
haipiti,
hiyo unaweza ukavishwa pete usiolewe.
lakini usiolewe.
Mhm.
Na si kila mahusiano yameandikiwa ndoa.
Umenifahamu eh?
Na si kila ndoa zimeandikiwa kudumu
Mm.
Mhm.
kabisa.
Ndoa imeandikiwa hivyo.
Mm.
Yani ukishafunga ndoa mitihani ipo.
Mitihani ipo.
Umenifahamu? Lakini tunachoambiwa kwamba cha kutenganisha ni kifo.
Mm.
Ndio.
Kabisa.
Umenifahamu? Mengine yakitokezea ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na vibilisi fulani, lakini inapofungwa ndoa, yani automatically kwamba mmoja aondoke duniani.
Ni mitihani ya Mwenyezi Mungu tayari kashapanga. Mm. Ndiyo. Mhm.
Umenifahamu bwana, mmoja abakie.
Mhm.
Na wapo watu, mtu anaondoka duniani leo na mwingine kesho anafuatia, wanafatana.
Ndio.
Mm.
Lakini pia mwingine mwenzake kaondoka duniani, mwingine anakwambia mimi tena swala la kusikia ndoa mimi basi hawataki.
Anakwambia afe ni mzike au nife anizike, si ndio?
Mhm.
Umenifahamu?
Mm.
Hilo ndo jambo kubwa duniani.
Haya bwana.
Mm.
Haya bwana, twenzetu.
Baadhi ya watu wanafanya kitu ambacho sicho.
Fai.
Hata kama kwenye ndoa unaambiwa kuna uvumilivu, ndo unabutuliwa we kupita kia vyombo vya sheria haitaki hivyo.
Mhm. Ndio.
Mm.
Kuna madawati ya jinsia.
Mhm.
Mm.
Umenifahamu bwana? Hivyo vitu havitakiwi, ni kosa kisheria.
Kabisa.
Huna mamlaka ya kumhukumu mtu kwa sababu yeye ana uhuru wake na una uhuru wako.
Mm.
Wewe una uhuru wako kwa mambo mengine. Tukichunguza kiundani, kazi anazofanya mke unatakiwa ufanye wewe mume, lakini anazifanya mke.
Ndio.
Mm.
Umenifahamu?
Mhm.
Kabisa.
Sasa unampiga kwa sababu gani? Mke ni pambo, mke tulizo la roho.
Kabisa. Piga kwa upande wa kamba. Eh?
Mke kakera, mgani vipi, mtafutie chipsi kuku pelekee, unatakiwa uvumilie.
Piga kwa sasampa. Eh.
Aha.
Ndiyo.
Wanawake ndo nyie.
Unaenda kumpiga gongo mwenzako, eh?
Mm?
Unampiga mangumi kama unapigana na Tyson.
Unamtoa, nakwambia unamtoa chongo.
Mm? Anasoma matukio ya wiki kila siku, ukisikiliza tu mtu kampiga mwenziwe,
Mm.
Ehe.
kamfanya hivi, wanapigana, mtu anatoroka,
Watu wanapigana mpaka mtu anatoroka.
Ndiyo.
mtu anaondoka kwenye ndoa, anachoka.
Wanachoka. Hebu piga kwa sasampa kama ataondoka.
We.
Piga kwa sasampa, wekundu wa Msimbazi huo kwenye komo.
Umenifahamu? Pende. Yaani mwanamke unatakiwa hata kama anakuuzi wewe unacheka tu.
Eh.
Anakuuzi wewe unafurahi. Kwa sababu yale mauzi ya mwanamke peke yake ni suna.
Unaweza hivyo? Mm. Mm.
Ukiweza kuvumilia. Mnafikiri masiara?
Mm.
Ah.
Yaani mwanaume ndio maana ukapewa ile koromero, mnatakiwa mkae na bibi na mababu, musome, mwende vioni, mupate madarsa.
Eh. Mustahamili.
Mwanamke anapokufanyia vituko ndani ya nyumba, mume ukiweza kuvumilia unapata sawabu.
Mm. Mm. Lakini uko kuvumilia wote, sio wote wanaovumilia.
Simia mume.
Sio wote wanaovumilia bwana. Naam, ni muda mwafaka sasa kupiga simu kupitia 0778 36 56 56.
Mm.
Utuambie ipi kali. Kuna hii ya mayatima kutoka Mkele na jambo la kuoa kutoka kwa Ustazi Hafidhi.
Mm. Maarufu panaitwa kwa Mtipura pale.
Mm? Kwa Mtipura.
Mm.
Eh.
Na kadiria inatokea maeneo mnafahamu pale maeneo ya Amani kwa mbele.
Mhm.
Amani, ndio.
Mm.
Nyerere ama?
Nyerere.
Eh. Haya, kwenye line hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Halo.
Habari yako?
Nzuri, hali vipi?
Nzuri, unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Unaongea na Hamisi Moja Baby kutoka Kusini.
Naam, ipi kali?
Kali. Kali harusi hiyo.
Harusi.
Jambo la kuoa.
Haya, asante sana. Anakuambia kali harusi. Kwenye line hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Nzuri za studio hapo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naongea na Muharram Tamimu, napatikana mkoa wa Lindi hapa wilaya ya Kilwa kijiji Songo Mnara. Na kutazameni dada zangu, mmependeza hapo siku ya Ijumaa, sikukuu ya
Asante,
Asante sana.
Waislamu duniani.
asante sana. Ipi kali?
Yes, kali hiyo hiyo salama hiyo, harusi salama.
Waende salama.
Na mimi kwa sababu nataka kuongeza ndio hivyo tena.
Vizuri.
Vizuri sana.
Mungu afanye wepesi.
Haya, kazi njema.
Inshallah mwalimu, tualikane, tualikane, tualikane huko.
Haya, asante sana.
Karibuni sana, karibuni Songo Mnara hapa.
Haya, tutakuja usijali.
Songo Mnara.
Tunakuangalieni hapa live kabisa.
Tunakonekwa.
Kama kawaida chungi kubwa.
Muhimu sana kujistiri. Asante sana.
Haya, nisalimie DJ ana mapurupuru mengi sana.
Salamu zimemfika bwana. Hello? Hello? Hello?
Sijui kama apigi pasi kanzu.
Haya. Abiji Ijumaa leo nakwambia.
Za harusi ni mida yenyewe ndio hii tena.
Umeona eh? Kwenye line hello.
Hapa sasa hivi magari yanapambwa nini?
Ndio.
Habari yako?
Nzuri kwa Mungu.
Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Azali wa Makunduchi.
Ipi kali?
Jambo la kuoa hiyo.
Haya, asante sana.
Haya, poa.
Haya, asante. Jambo la kuoa. Kwenye line hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Kwa faida msikilizaji, mnaongea na Bi Moni ya Pemba, kitu chake chake. Hamjambo manti wazuri pamoja na DJ Faza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi alhamdulillah. Naam, ipi kali?
Haya, asante. Kwa mimi chaguo langu yatima, maana kweli mayatima wanaonewa, na isitoshe huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaopenda nazidi utapita sehemu. Mimi kuna siku nilipita sehemu nasikia yatima wanaambiwa, wewe umemua babako kwa sababu upate misaada wewe. Ramadhani inakuja, jamaa, tusifanyeni hivyo. Yatima mimi imenigusa sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana mwema.
Nashukuru sana kwa ujumbe wako mzuri.
Asante sana na wewe pia. Haya, bado simu moja ya mwisho kwenye line. Hello.
Bwana kali DJ Faza wakawaka wazazi.
Zari tu.
Niambie.
Abaza chapuo.
Safi kabisa za Horokombo Chambani Pemba.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hakika DJ Faza ni kweli Zahor Kombo Omar kutoka shughuli cha mbaya kitani Pemba hapa.
Ehe, ipi kali?
Jambo la kuoa.
Asante sana.
Shukran pamoja.
Asante sana.
Nashukuru sana wale wote ambao wameweza kupiga simu na kuchagua ipi kali. Siku hizi hatuna hata haja ya kuzungumza, wenyewe huku wanajua nani ambaye ipo vizuri sana.
Wao wenyewe wanajua, sio wanapiga kura bwana.
Na leo lazima taenda kwenye jambo la kwao.
Ndio.
Hivi unafikiri hii nyimbo Dada Ray watu wanaipenda kwa sababu gani?
Kwa sababu mwanzo kabisa ulielezea ile uhalisia wa mambo ambavyo yanaenda, na ukiangalia siku ya leo Ijumaa, basi watu wengi sana wanajitayarisha kwenye hayo mambo ya kuoa, na
Ija.
Ndio.
inazungumzia yale mambo ambayo mtu anapaswa kuwa nayo anapotaka kuoa.
Kuna mambo mengi mazuri ambayo yamezungumziwa humu.
Ndiyo.
Ni lenye fadhila jambo la kuoa.
Ndiyo.
Lakini uzijue zile hukumu za Mola. Sio naoa na kurupuka tu kama chafya.
Kabisa.
Hapana bwana. Twenzetu.
Kuna watu wameolewa hata siku moja ya kupika chai.
Hawapiki, ndio.
Hawapiki, hawana mazoea hayo ya kupika chai.
Mhm.
Na tena hao mpaka watoto wao wengine wanakuwa hawanywi chai.
Na kuna wengine unakuta mtu kaolewa fresh lakini
Na si kama hawapendi, hawajapikiwa.
Ehe.
msosi kupika pia shida.
Mpaka msosi tena. Wananunua ama?
Wengine shida kwelikweli.
Pengine kule alikotokezea wengine ndo hivyo hawajawahi kupika, kichafa mikono,
Nitachafua mikono.
Eh.
mtu ana makuche kutoka hapa mpaka kule.
Kuchafua mikono.
Sasa imetokezea ndoa, amekuja kuolewa na DJ Faza, anataka kupariwa dagaa.
Hatari.
Maskini, mambo mavumba vumba mia.
Anataka afuliwe DJ Father.
Sijazoea hayo.
Mhm.
Umeshaolewa wewe. Bwana nataka kula.
Ukitaka utafanya, hutaki utafanya.
Ndio.
Muhimu.
Kwa hiyo wale ambao wanataka ndoa wajifundishe kabisa na kupika pika.
Wapike.
Bwana anahitaji maandalizi.
Tena siku hizi kupika rahisi sana.
Mhm.
Umenifahamu?
Si lazima kukaa kufanya hivi fanya hivi. Ukitaka chakula chochote tu.
Kutaenda kupika wale mwanangu, wanakupiga wale, unaupiga wale mwanangu, umejaa wale wale, kila mmoja na sehemu yake yani. Kwenye unapakua wale unaambiwa una wale una
Wengine umeiva, wengine hujaiva.
sijui kaombwa rei upikie hilo sembe hilo.
Wengine wao wale wa kwenye rice cooker pia wanaokosea.
Wapo hao baadhi yao
Mhm.
Hawaujui baadhi yao, sio wote.
wanataka ndoa lakini mapishi zero.
Zero.
Mtu anatia aibu, anasema bwana, hebu mrejesheni kwanza kidogo, angalau akafundishwe kupika.
Akajifunze.
Wanatia aibu. Na hii ndio changamoto ambayo zile zinakuja kwamba kuna baadhi ya watu wanataka ndoa lakini siku mbili tatu ndoa inavunjika.
Kwa sababu ya kupika.
Washaachwa watu kwa ajili ya kupika tu.
Lakini ni sahihi mtu kuachwa kwa sababu hajui kupika? Kama ana
Kama unajua dini,
Yaani sio sahihi.
eh,
kama unajua dini
Sio sahihi.
eh.
sio sahihi. Kwa sababu mimi kama mimi, muono wangu mimi, si nimekupenda Rei, umenifahamu, nimekuoa.
Mhm. Mhm.
Sidhani kwamba labda vingine vitu vyote tutakuwa tunavijua.
Ndio.
Umenifahamu? Kwa hiyo mimi natakiwa niwe wa mwanzo kwa sababu lile jambo ni la kwangu. Mimi sasa ndo nikuamshe mama. Kwa mapenzi makubwa nikufundishe mwenyewe.
Mhm.
Bwana, mimi kwanza nategemea chakula ninachokipenda mimi. Kuna vyakula waume wengi hawavipendi.
Ndio.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo pale naweza kukufundisha bwana, mimi chakula ninachopenda mimi bwana, leo Rei naenda kununua dagaa langu tonge kwa tonge, ili mara nyingi asubuhi napenda supu. Unalikata kichwa kama hivi. Kama kule alikuwa hajawahi kule tonge kwa tonge, kwa mapenzi kama kakupenda atafanya tu. Lakini sio umechukua kule moja kwa moja ukaja tu pale, dagaa ile hapo Rei, tena nishakuoa nipikie supu.
Alafu wanaume wengine wanakuwa wanakufahamisha.
Baadhi yao.
Wanakufahamisha. Mie bwana napenda kitu fulani, lakini napenda ukipike hivi hivi, wanakufahamisha mpaka vile kinavyopikwa, sio ili mradi tu nipikie.
Na hivi na hivi. Anavyotaka yeye.
Kuna baadhi ya wanaume wanapenda sana mchuzi wenye chumvi nyingi. Sasa mwenzangu mimi nakutia chumvi kidogo.
Bahari hiyo.
Kuna wengine wanapenda mchuzi ambao hauna chumvi kidogo. Siku umeteleza umetia michumvi mingi tafrani.
Ehe.
Inakuwa ndio.
Tunaona michezo ya kuigiza huko.
Ndio.
Tunaona mifano mbalimbali. Mtu anaolewa kesho, kesho kutwa anarudishwa nyumbani, hajui kupika. Lakini wajibu na ule utaratibu tunatakiwa sisi wanaume tuvumilie. Na ndo naambiwa kabisa kwamba unapotaka kwenda kuoa kwanza lazima unapeleka mshenga. Alafu ule mtu anachunguza huyu mtu yukoje. Namkuta mtoto toka alivyokwenda yeye yupo katika vibaraza tu, hajui kuchota maji huyo, hajui kupika huyo, hajui kufua, hajui kuandaa mambo ya chumbani yale wenyewe mnaita nini kitanda eh?
Hajui chochote.
Hajui kutandika.
Hajui kutandika.
Sasa unamkuta mtu kama huyo unakuja kwenye nyumba ile kidogo ndo labda kuna mfanyakazi. Sasa mfanyakazi anapata shida sasa. Kwa hiyo wale ambao wanaenda maharusini siku kama leo wajitahidi sana kuweza kuhakikisha ya mambo wanaweka sawa. Kuna baadhi ya vitu ndoa ndo inakaa sawa sawa.
Unaambua samaki mkunje angali mbichi.
Mimi na mimi Darei hapa.
Sio tena mtu anataka kuolewa
Ukimwambia nipikie mikate ya maji hapa dakika 0 tu.
Ehe.
Na siku hizi kupika simple tu, unaingia kwenye simu
anapika fresh tu.
Ndio.
unaangalia vile ninavyo nini, una haja hata kufundisha.
Na Ramadhani hiyo inayokuja kesho kutwa.
Mapishi sasa hivi ni rahisi.
Sasa vipopoo vya unga muhogo.
Lakini we ndio.
Unaambia mama leo nataka vipopoo vya unga muhogo.
Ya unga wa muhogo,
Ehe.
Hapo kama hutotengeziwa ile kwenye
katafute unga wa muhogo. Hatari, ha?
dubosho kama zile chubu zile gololi. Dude lina biashara nchosha na ganda ganda mkononi.
Mambo ya kuburingisha mimi siyawezi, siyapendi, siyataki.
Hatari.
Hatari kweli kweli. Tuwashukuru wale ambao wame nini kupiga simu, basi mambo mazuri.
Haya bwana.
Sasa tunaelekea kwenye kipengele cha ipikali, au sio bwana?
Iliyoshinda.
Mm.
Ipikali washapiga simu, tushamjua nani kashinda.
Mm. Eh,
Jambo la kuoa limechukua nafasi 4-1.
nafasi yake. Sasa hivi tunakwenda kwenye birthday.
Nzuri tu, sijui za mjengoni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Mama Wili kutoka maeneo ya Chumbuni.
Nani kazaliwa siku ya leo?
Kazaliwa mwanangu Yuraina,
Ana miaka mingapi huyo?
miza miaka 4.
Umemwandalia nini siku ya leo? Siku adhimu.
Nimemwandalia keki Forodhani, naenda kumkatishia.
Tena raha jipe mwenyewe.
Usingoje kupewa, ukingoja kupewa utachelewa.
Asante sana.
Haya, kazi njema.
Haya, asante. Halo. Nakwambia raha jipe mwenyewe, sisubiri kupewa bwana.
Mhm.
Ukimsubiri DJ Father akupe raha, nakwambia takupa maudhi kweli kweli, na nukuu. Halo. Halo.
Na mara nyingi raha mwenyewe huwezi kujipa bwana. Raha. Kwambia nani raha raha sasa ujipe mwenyewe.
Waalaikum salaam, habari yako?
Huo ni msemo tu.
Halo? Halo? Unaitwa nani?
Halo.
Naam, nakusikia. Unaitwa nani? Haya, hajawa tayari. Unaitwa nani shoga yangu? Haya, kaondoka kwenye line. Hello? Hello? Hajawa tayari huyu hapa kwenye line. Hello?
Halo,
Habari yako?
salama, habari ya leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Dr. Kupe huyo
Naam, nani kazaliwa leo? Dr. Kupe.
mwanangu leo kanatimiza miaka 5,
Anaitwaje?
anaitwa Haji Makame Haji.
Umemwandalia nini leo?
Ile safari ya jana kwenda saka kengele asubuhi nishampata, kwa maana maandalia leo kuandiza kuchemsha.
Lakini Ustaz Muharram kakusaliti.
Hakutaka kujijana ni maarifu jana tia wakukumwambia.
Nimemwambia hivyo.
Basi
Nimemwambia Ustaz Muharram, bwana unaambiwa mkasake kenge, lakini kakusaliti.
Ah, sijakusikia.
ndio akuye nimemsubiri kabisa ndio namchuna hapa kwa ndizi sasa ya mpike na mchemshie mwanangu mwenyewe.
Kula peke yako leo huyo. Mimi leo na pilau nyumbani.
Fadha anakwambia ana mwaliko leo.
Leo Ijumaa leo mara nyingi huwa tunadondosha kitu.
Basi tukija siku nyingine maarifu tena.
Haya, usijali, mambo hayeshi,
Asante inshallah.
kila siku watu wanazaliwa. Asante sana.
Leo bwana leo na kitu
Asante.
Haya.
cha mtume. Na kajikuku changu pale kadogo hivi.
Haya, kwenye line. Hello. Unaambua mambo hayeshi bwana, umekosa leo japo siku nyingine. Hello. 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 Huyu kaikamata laini alafu kuzungumza hatusikilizani. Hello. Hello.
Nyanyua mkonge huo alafu ikate. Hiyo huku hii kama unapiga hii.
Haya. Hello. Habari yako?
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, habari yako?
Nzuri za kwenu.
Nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Asante, napiga simu kutoka Mombasa.
Nani kazaliwa siku ya leo?
Mwanangu Sherin
Anatimiza miaka mingapi?
miwili,
Umemwandalia nini eh?
nimemwandalia dua na kipilau.
Mombasa wapi huko? Nakaa huko huko shoga yangu.
Sio hiyo.
Anataka mwaliko aftari huyo.
Ah?
Asha.
Asante sana.
Haya.
Asante bwana.
Sasa unajua hapo cha kufanya nini?
Mwaliko
Yaani watu kama unachukua namba zao unaandika kabisa pembeni, alafu namba mimi ndo Asha.
Lakini ndo sijaalikwa.
Ndo utaalikwa sasa.
Nimejialikisha.
So vibaya.
Sijaalikwa. Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui za kwenu hapo mjengoni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Hapa naongea na Anti Nuu kutoka Chuini Vigaeni.
Nani kazaliwa siku ya leo?
Mm.
Huku leo nampongeza mwanangu Latifa Juma kwa kutimiza miaka 15.
Mm.
Umemwandalia nini?
Umemwangalia supu hepi ya kuku na boflo hapo, naambia pilau naye namkaribisha aje ale.
Mm. Mm.
Haya, asante sana, atakuja huyo.
Mm.
Haya, namjua huyo mkate mtupu kwa supu hauendi.
Nimealikwa mie
Hawezi na supu ndo, yani umemwandalia kile ambacho yeye anakipenda.
kabisa, na kapilipili kidogo kae pembeni mama. Mm.
Anakwambia anakujua, mkate mtupu huwezi.
Mm.
Kwa hiyo supu muhimu, kakuandalia supu.
Mm. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Hello. Hello. Hello.
Mm.
Hello. Hello. Kivumbi.
Mm.
Kivumbi kweli kweli. Lakini bado unayo nafasi ya kupiga simu kwenye line. Hello.
Alaikum alaikum.
Waalaikum salam, habari yako?
Nzuri.
Naitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Ilham Said, napiga simu kutoka Tomondo.
Nani kazaliwa siku ya leo?
Leo kazaliwa babangu kipenzi,
Atimiza miaka mingapi?
Anaitwa nani huyo mama?
ametimiza miaka 58.
Anaitwaje? Anaitwa nani?
Anaitwa Tahir Masudi.
Umemwandalia nini siku ya leo?
Nimemwandalia kuku
Kitu cha kiuku.
pamoja na mimi mwenyewe mwanaye nimezaliwa kitu kama ya leo.
Hakuna cha mmoja na mm.
Umesema unakaa wapi?
Tomondo.
Ah, nakuja.
Mm.
Asante.
Tutasherehekea pamoja basi, sijali.
Mm.
Huko huko mitaa huko huko nipo huko.
Mm.
Asante sana.
Basi haya, maana haya.
Haya, asante.
Atachukua namba zako. Mm.
Mbona leo nitashiba? Japo najialika.
Kila mmoja hapo ni kuku tu leo. Kuku leo, unajua mara nyingi Ijumaa kuku anatembea sana. Ni siku inasemekana ndio siku ya kuchinja.
Ndio.
Watu ushatoka katika masjidi swala ya Ijumaa ile. Ushapata ngamia wako, pata fadhila zako, unarudi nyumbani, unakula cha mtume.
Mapema sana.
Wenyewe tunaita cha mtume, unakunja goti.
Haya, napokea simu tatu za mwisho kwenye laini.
Safi kabisa.
Hello.
Halo,
Habari yako?
nzuri tu, habari za ZBC hapo?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Ngema Kioga nikiwa Mkaramo Lamu Pangani, Tanga, Tanzania. Mjalie Zanzibar hapo.
Safi kabisa kutoka Mkaramo Tanga huko. Karibu.
Oda, karibu.
Haya haya,
Kazaliwa nani leo?
leo kazaliwa nani mwanangu anaitwa nani? Jumanne Ngema Kioga katika tarehe ya leo.
Mm.
Anatimiza miaka mingapi?
Hapo ni kama ana mwezi mmoja tu,
Ana mwezi mmoja.
Ana mwezi mmoja.
Mm.
mwezi mmoja.
Kwa hiyo amezaliwa hiyo mwezi, huo mwezi.
Katimiza mwezi maana yake.
Na yeye kishatimiza mwezi ndio.
Mm. Kwa hiyo kila mwezi unafanya birthday.
Haya, asante sana.
Haya, bye tu hii.
Hongera bwana.
Asante bwana.
Mm.
Fadha kwa kuzidisha. Kila mwezi anafanya birthday.
Mm. Kitimia mwezi wa pili mtu atafanyiwa birthday.
Hello. Hello.
Hongera, safi sana, sio vibaya.
Halo,
Waalaikum salamu, habari yako?
nzuri.
Unaitwa nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Naitwa Nunu Mbaruku, natokea Mkamasini, Zanzibar.
Nani kazaliwa siku ya leo?
Najipongeza mimi mwenyewe
Natimiza miaka mingapi?
miaka kadhaa.
Asante.
Mm.
Umejiandalia nini?
Haya, nimefunga mpaka jioni.
Na muhimu sana.
Mm. Mm.
Asante sana.
Na nyinyi asanteni sana.
Haya, asante.
Mm.
Amina.
Haya, nakwambia katimiza miaka kadhaa.
Mm. Mm. Siri, unajua miaka siri.
Wengine hawapendi kutaja miaka yao.
Si kwa kuzaliwa mtu anajua, kuzaliwa ni siri.
Mm.
Na Mungu, Mwenyezi Mungu hapa ameweka pazia.
Mm.
Laitani tungalikuwa tunajua ile siku ya kuondoka duniani,
Mm.
Ndio.
kungekuwa na mtihani kwelikweli.
Ndiyo.
Kabisa.
Nakumbuka samani tupo siku ya Ijumaa, lakini mkumbuka ule marehemu ule Muungala na wimbo wake unazungumzia kifo.
Mhm.
Ule wimbo
Kifo hakina huruma.
wengi hawapendi kuusikia, lakini kifo akikimbiliki.
Mm.
Kabisa.
Kabisa.
We nenda Ulaya wapi wapi wapi, na inafanana na ile swala la ndoa.
Mm.
Kama Mwenyezi Mungu amepanga utakufa Ulaya, basi utaenda kufa kule kule, utatukwa kwa juhudi zozote.
Tasema na safari ya Ulaya bwana.
Kama Mungu amepanga utakufa sehemu, ni sehemu ile ile.
Ndio.
Hata utachangiwa nauli lakini utaenda.
Kwa hiyo haya mambo yani utajikuta wewe unafanya kila kitu, unajikuta unafika ile siku, ukifika tu basi.
Mm.
Mifano ipo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja kutoka Ulaya, alikaa Ulaya sana,
Ndio.
akarudi Zanzibar. Kurudi Zanzibar akasema mimi naenda kumuona mke wangu Tanga, alioa Tanga. Ile siku anafika tu Tanga kulala ndo kalala moja kwa moja.
Mm.
Umeelewa?
Ndiyo.
Sasa wazazi hapa ndo Mwenyezi Mungu anakutuma anakupima imani. Unaweza ukasema bora hata asingerudi.
Mm.
Bora singeenda.
Labda unahisi kwamba akikaa kule ndo kifo kingekuwa hakimkuti.
Ehe.
Hakimfiki.
Umenifahamu?
Kumbe ndo alipojiandikia.
Jamani, tufanye mema.
Kweli.
Dunia hii sio ya kwetu, dunia ni mapito
Mhm.
Kabisa.
kabisa kabisa. Tuwapongeze wale ambao wamezaliwa siku kama hii ya leo, na Mwenyezi Mungu awape maisha marefu. Na kuna watu wamezaliwa siku kama hii ya leo, lakini pia wanasherehekea wakiwa wapo vitandani.
Mm.
Kuna watu wamezaliwa siku kama leo wanasherehekea, pengine wapo katika sehemu ambazo hawana uhuru, tukizungumza tunazifahamu, na
Kweli. Ndio.
Ndiyo.
umenifahamu. Kwa hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu inapangwa na Mungu.
Mhm.
Kabisa.
Lakini siku yako kuzaliwa ni siku ya kuzaliwa.
Ndiyo.
Haya, twende tukawapongeze, tukirudi tunakuja kupika.
Ijumaa leo.
Muhimu sana.
Sio katoka mahogo hapa.
Mjomba, nafikiri kwa sasa nimefikiria muda wa kuweza kupata mwenzangu ama kufunga ndoa, kwa sababu kila nikijaribu kuangalia swala zima la uwezo limeshakamilika.
Twenzetu bwana. Twenzetu. Tukawapongeze, kuwapongeza ni muhimu sana. Lakini kula ndo ni muhimu zaidi, eh?
Namiliki nyumba, namiliki magari, hata uwezo wa kifedha nahisi kwamba unatosha. Shaachana. Ni kweli mjomba, ipo haja.
Unazikaanga kwenye oven. Ukimaliza unazichambua, unaziroweka pia. Unaweza kuroweka nusu saa kwa ajili ya usalama wa blender.
Njugu.
Blender yako.
Unaroweka njugu, tende, unaroweka kwenye maziwa.
Mbata hamna hapo.
Na una yani mbata hamna. Hamna mbata. Ila ukitaka lozi unatia.
Okay.
Na tunaroweka kwa sababu ya usalama wa blender.
Mhm.
Kama kuna blender za laki, za 200,000, si lazima kuroweka kwa sababu zinahimili vitu vizito. Lakini kama blender yako ina ambayo haihimili vitu vizito, tende na nini njugu utaziroweka kwenye maziwa ambayo tayari ushachemsha na yashapoa.
Ndiyo.
Ukimaliza tia kwenye blender yako, saga kwa pamoja. Wengine wanapenda kutia na ndizi mbivu.
Mm.
Wanapenda hivyo.
Okay.
Ukimaliza hivyo hapo, wengine wanapenda kutia na abasoda.
Mhm.
Lakini wengine pia wanapenda kutia na asali.
Marashi.
Hawatii. Wengine wanapenda kutia na lozi. Wewe mwenyewe utaangalia kitu ambacho unakipenda, lakini muhimu sana ni tende, maziwa pamoja na njugu.
Ndiyo.
Lakini pia na vile vimbatambata unaweza ukaingizia tu kama kujazia jazia.
Hivyo utajazia wewe. Unasaga, kimaliza kusaga mwenyewe, unachukua sehemu yako, unatia kwenye chupa yako ama glasi yako, unaiacha ipate ubaridi kidogo, tayari kwa kunywewa.
Mimi ningependa hiyo juice siku moja ungeisaga vizuri afu kuja ukamletea B Black Master Salum Osmani, mkuu wetu wa vipindi ya test. Na hii wanakunywa kina mama au kina baba?
Mtu yeyote tu anakunywa.
Hii juice ya tende inasaidia nini?
Mtu yeyote tu anakunywa. Kusaidia. Unapata nguvu, unaingiza damu. Tende, maziwa, unapata damu. Unaingiza damu.
Kama kwa hiyo hii special kwa wale ambao hawana damu.
Hata kama wewe damu unayo, unakunywa kwa sababu hunywi siku zote.
Leo ushakunywa juice ya tende?
Nakunywa ndiyo.
Hunywi siku zote kwamba damu itakuwa nyingi.
Mhm.
Pengine miezi 3 kwa siku moja.
Jumatatu mimi nataka kuja kupika chukuchuku ya pweza.
Utaipika, usijali.
Leo tumekunywa juisi ya tende. Muda tuko nao, tunataka tuwae ngamia.
Muda haupo tena, hauturuhusu tena. Twenzetu tuchukue kila kilicho chetu kwa muda huu, kwa sababu tunataka tujiunge na msikitini.
Tuwage. Darei tuwage.
Darei tuwage, tuwage, tuondoke.
Ikiwa muda unazidi kwenda huo, hadi hapa tu kwa upande wangu mimi niseme sina la ziada. Leo ni mara yangu ya kwanza kufika hapa kwenye Chapuo.
Karibu.
Nimekaribishwa, nimekaribia. Ukikaribishwa karibia. Kwa hiyo nimekaribishwa na nimekaribia
Sema ukweli.
Kakaribia.
vizuri. Niseme tu sina la ziada kwa hadi hapa ambapo nimefikia siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Ustaz Muharram. Tunaomba radhi, huenda kama tumekosea hapa katika yale ambayo tumeyazungumza, sio kama tuna elimu sana katika siku ya Ijumaa, lakini kile ambacho tumeweza kukigusagusa tunahisi tumefikisha ka ujumbe fulani.
Kweli.
Hususan wale ambao wanaotoa ahadi katika masuala ya maharusi. Tukutane Jumatatu panapo majaliwa, lakini kwa mie tukutane kesho kwenye za kale zipo hazichuji wala hazishia, nyimbo za zamani za kina Mbaraka Mwinshehe.
Haya bwana. Tuwatakie kila la heri maharusi wapya ambao wamefunga ndoa kwa siku ya jana magharibi, wengine Isha, na wengine leo alfajiri, wengine saa 7 wanasubiria, lakini wengine saa 10. Ndoa ni uvumilivu. Mimi naitwa Ukhti Asha Hamadi. Kwa heri.
Asante kwenu hiyo studio.